أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وأزكى صلوات وتسليم الزاكيات المباركات على المبعوث رحمة للعالمين وحجة الله على الخلق أجمعين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani Mtume Muhammad salawatullah, na kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia la kuanguka kwa jengo Kariakoo, na tumeona ndugu zetu ambao baadhi yao wamepoteza maisha, wengine majeruhi. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa pumzi zake. Mara nyingi kila nikizungumza kuhusiana na umuhimu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakumbuka lile tukio la yule mtu ambaye alikuwa ametoka ameiaga familia yake, anaenda kuchukua mzigo, anaenda mjini kuuza. Kaenda kuchukua mzigo, njiani kabla hajafika mjini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua nini? Roho yake. Kwa hiyo sisi tunazunguka katika mipango ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Na wakati nafungua darasa hii nilifungua na swala hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kaifia hii, kwa sura hii, ina matokeo. Kila mmoja kwa akipata basi amtakie sana rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hii, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi wal hadi. Na mambo yako yamefunga kwa jaha na baraka ya sala hii ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, yatafanya nini? Yatafunguka. Kama una mwanao ana mtihani wa kuelewa darasani, kwa jaha na baraka ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kupitia uradi huu akili zake zitafanya nini? Zitafunguka. Tuliishia kuisoma hadithi ya yule bedui ambaye alijisaidia haja ndogo katika msikiti wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kaona ni kwa namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia hikma, alitumia busara ya kumwelekeza yule bedui katika kile kitendo kiovu ama kibaya alichokifanya. Busara za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilimfanya yule bedui Amuombee dua Mtume Muhammad, akamuombea dua hii, Allahumma arhamni warham Muhammada wala tarham ahadan ma'ana. Allah subhanahu wa ta'ala, ni rehemu mimi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu Mtume Muhammad na usimrehemu yoyote pamoja na sisi. Mimi na mtume tu, sawa sawa, yeye na mtume tu ndo amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala waingie katika hiyo rehma. Wale waliokuwa wanataka kumpiga, waliokuwa wanataka kumkataza, wale wasiingie katika nini? Katika rehma. Kilichomfanya huyu bedui amuombee dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe kujiombea dua hii na kuwatoa wale wengine, ni tabia nzuri za nani? Za Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Tukasoma hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar, na Abdullah ibn Umar ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab. Yani mtoto mwenyewe alikuwa ni hatari, baba yake ndo hatari kabisa. Umar ibn al-Khattab alikuwa ni wali min awliya illah, ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, wali wa kweli kweli. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau kana nabiyyun ba'di lakana Umar, laiti kungelikuwa na mtume anakuja baada yangu, mtume huyo angekuwa ni Umar ibn al-Khattab. Alikuwa akitoa ushauri, Qur'ani inashuka ikisapoti ushauri uliotolewa na nani? Na Umar ibn al-Khattab. Katika maeneo zaidi ya matatu Qur'ani inashuka inamuunga mkono Umar ibn al-Khattab. Lakini katika jumla ya mambo yanaonyesha uwalii wa Umar ibn al-Khattab, siku moja alipomtuma komando, mwanajeshi, kiongozi wa jeshi, kwenda kuukomboa mji, huyu komando alikuwa anatambulika kwa jina la Saria. Anatambulika kwa jina gani? Saria. Siku moja alionekana Umar ibn al-Khattab msikitini, yuko katika mimbari akizungumza maneno haya akisema, ya Saria aljabal aljabal, ewe Saria, panda kilima, panda kilima. Yuko katika mimbari ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na huyu Saria yupo katika mji wa Iraq, lakini Umar anazungumza naye katika mimbari ya Mtume pale Madina, ambaye ya Saria, ewe Saria, aljabal, elekea katika kilima, elekea katika kilima. Kama saa huyu anazungumza na sisi, anazungumza na kama anazungumza na sisi, mbona mazungumzo yake hayafanani na sisi hapa? Anaonekana anamwambia Saria aelekee katika kilima, na Saria hayupo hapa, Saria yupo Iraq. Aliposhuka Umar ibn al-Khattab na baada ya kumaliza khutba yake, wakamfuata akamwambia, ya Umar, ewe Umar, tumekusikia katika mimbar ukimtaja Saria, na Saria yuko Iraq, hatunaye hapa. Tueleze tukuelewe, ulikuwa unamaanisha nini hasa? Umar ibn al-Khattab akawaambia, nimemuona Saria akiwa anataka kushambuliwa na watu, enda nalo nilikuwa nataka kufanya maelekezo ya Saria, elekea kama hapo ulipo hapo utapoteza watu wengi, ondoka hapo. Umar ibn al-Khattab yuko Madina, anawaona watu ambao wako Iraq na anazungumza nao. Sallu ala al-Habib Muhammad. Rudi saa muda Saria, Akawaeleza, mimi nilikuwa nakaribia kushambuliwa na jeshi, nikamsikia Umar ibn Khattab anatoka kuelekea katika kilima, na kweli tulipoelekea katika kile kilima tukashinda kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko Madina anaongoza jeshi likiwa wapi? Iraq. Hilo halitoshi. Siku moja lilitokea tetemeko kali katika mji wa Madina. Lilitokea tetemeko kali katika nini? Katika mji wa Madina. Omar kachukua fimbo yake ile ya keshi, kapiga kwenye ardhi. Uskuni ardhi, tulizana. Alam a'dil, hivi mimi sio mwadilifu, sifanyi mambo, sihukumu kwa uadilifu katika ardhi hii. Tulizana, acha kutetemeka. Lile tetemeko likafanya nini? Likaacha. Kwa maneno machache ya nani? Ya Umar ibn al-Khattab. Hivyo hivyo alipomtuma gavana wake katika mji wa Masri, katika mji wa Misri. Kule katika mji wa Masri kuna kipindi ilikuwa mto Naili unapungua kiasi kwamba kupungua kwake kuna athiri shughuli za uzalishaji, kuna athiri shughuli za kilimo. Na ilikuwa ni katika utamaduni wa watu wa Masri kwamba linapotokea jambo kama hilo, basi wanamtafuta dada ambaye ni bikra, ambaye hajawahi kuolewa, wanaenda kwa mzee wake, wanamridhisha, wanampa vitu katika vitu vya thamani, alafu wanamchukua yule mwanamke wanaenda kumtupa katika nini? Katika mto Naili. Gavana wake alipofuatwa na watu akamwambia jambo hili, akawaambia alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unafuta tamaduni zote za hovyo zilizotangulia kabla yake. Huo utaratibu hapana. Na pale pale akaandika barua kumwandikia Umar ibn al-Khattab kumtaka ushauri. Wanachokifanya watu wa Misri wanapoona kuna upungufu wa maji na shughuli zao za kilimo zinaathirika, wanafanya kitendo hichi cha kumweka mtu, kumzamisha mule katika yale maji mwanamke ambaye ni bikra. Mimi maamuzi yangu Umar ibn al-Khattab yalikuwa ni haya, wewe unashauri nini Amirul Mu'minin? Umar ibn al-Khattab akamwambia, maamuzi uliyochukua ya kuwakataza ni maamuzi sahihi. Akafanya nini? Akaandika katika kitambaa, wengine wanasema katika karatasi, akaandika maneno haya. Haya maneno anayoandika Umar ibn al-Khattab, anazungumza na mto Naili wa Misri. Anauandikia mto Naili, anauambia hivi: ewe Nil, ewe mto Naili, ikiwa wewe kutembea kwako, hayo maji kutembea katika huo mto kunatokana na maamuzi yako na utashi wako, basi wewe usitembee kama ambavyo inavyotakiwa kutembea, maji yako yaendelee hivyo hivyo kupungua. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala alladhi yujiriki, na ikiwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuongoza wewe mto utembee, basi nataka wewe mto Naili maji yako yawe mengi. Akamwambia Umar ibn Khattab, akamwambia gavana wake, chukua haya maandishi yatupe katika mto Naili. Na kweli alikuwa chukua yale maandishi akayatupa katika mto Naili, ule mto Naili ukawa unatembea, yale maji yakarudi kama vile yalivyokuwa awali. Huyu ni nani? Umar ibn al-Khattab. Lau kana nabiyyun ba'di lakana Umar. Mwanaye ndiye huyu Abdullah ibn Umar. Na huyu alifuata nyendo zile zile za babake. Yeye alifanana sana na Umar ibn al-Khattab katika upande wa sura, yani kwa maana umbile, namna macho yake yalivyo Umar ibn al-Khattab, pua lake Umar ibn al-Khattab, mdomo wake Umar ibn al-Khattab, kimo chake Umar ibn al-Khattab, isipokuwa rangi yake. Rangi yake ilienda umamani. Ilienda wapi? Na Umar ibn al-Khattab alipoulizwa akasema amefuata kwa wajomba zake. Amefuata wapi? Kwa wajomba zake. Kwa hiyo huyu alifuata nyendo zile zile za Umar ibn al-Khattab. Alikuwa ni hana maskhara katika mambo ya dini kama alivyokuwa baba yake, na alikuwa akizifuata sana nyendo na nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na moja katika sifa yake Abdullah ibn Umar yeye alikuwa hapendi mambo ya uongozi ongozi. Hata alipopewa nafasi ya kuwa qadhi al-qudha, jaji mkuu katika kipindi kile cha Uthman ibn Affan, alikataa. Abdullah ibn Umar alifanya nini? Alipopendekezwa kuwa khalifa wa Waislamu, wakati ule wanagombana Sayyidina al-Hasan na nani? Sayyidina Ali na Muawiya wanagombana mpaka akaja mwanaye Sayyidina al-Hasan. Alipendekezwa katika suluhu iliyokuwa inazungumzwa kati ya pande mbili, upande wa Muawiya na upande wa kina Ali ibn Abi Talib. Aliyependekezwa alikuwa ni Abdullah ibn Umar. Akasema mimi sitaki kuwa khalifa wa Waislamu. Alikuwa hapendi fitna, hakika zake kando. Lakini sisi leo tunapenda nafasi nafasi, bali watu wanaroga ili kupata nini? Nafasi. Ndivyo sivyo? Misikitini kuna usalama, usalama mdogo sana. Mtu anapambana, yuko radhi kumchafua mwenzake, yuko radhi kumroga mwenzake ili asiwe yeye awe yeye. Kwa pamoja jamani. Sasa huyu Abdullah ibn Umar ndiye aliyotupokelea hadithi inayosema uhillat lana maitatan, tumehalalishiwa sisi maiti za aina mbili, wadamani, na damu za aina mbili. Fa amma almaitatani, ama dam, ama maiti mbili, faljarad, nzige, walhut, na samaki. Wa amma daman, na ama damu mbili, fatihal, ni bandama, walkabid, na nini, na ini. Akhrajahu Ahmad wa Majah wa fihi dha'fun. Hadithi hii imeandikwa na al-Imam Ahmad na Ibn Majah, lakini ndani ya hadithi hii kuna udhaifu. Tukiendelea na hadithi ya 16, hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu, atakapokuwa amedema nzi, mbu katika kinywaji cha yeyote mmoja wenu, falyaghmishu, huyo mtu amzamishe huyo nzi. Kwa mfano, una juisi yako ya mua, umeenda kununua juisi yako ile ya 500 au ya buku, ile glasi kubwa lile. Sheikh wangu anacheka, ndo mambo yake. Umeona bwana? Glasi lile umekunywa kwa fula kwanza, la pili, nzi akaja kufanya nini? Kudema katika kinywaji chako. Mtume anatoa maelekezo gani? Anasema huyo ambaye mwenye kinywaji falyaghmishu, amzamishe huyo mbu katika nini? Katika kinywaji chake. Thumma liyanzihu, sawa sawa, kisha amtoe. Umemzamisha, fanya nini? Mtoe. Fa inna fi ahadi janahaihi daan wa fil akhari shifaan, hakika pana katika moja ya ubawa wa nzi daan, maradhi, na katika ubawa wake mwingine kuna nini? Kuna tiba ya yale maradhi yaliyopo katika ule ubawa wake. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameiandika al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake, wa Abu Daud na al-Imam Abu Daud. Wazada, na akazidisha, wa innahu yattaqi bijanahihi alladhi fihi da'u, yeye huwa anaegemea kupitia ule ubavu ambao ndio wenye nini? Wenye maradhi. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema akidema fanya nini? Mzamishe, alafu fanya nini? Mtoe. Tumeelewana jamani?
Kuna watu wanasema wale nzi aliokuwa anawazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam sio nzi hawa wa akhiru zamani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kadema nzi katika kinywaji mzamishe. Na hadithi ambayo ameipokea Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi ahadi janahi dubabi summun, katika ubawa mmoja wa nzi kuna sumu, wa fil akhari shifaun, na katika ubawa mwingine kuna tiba ya ile sumu. Fa idha waqa'a fi at-ta'ami famquluhu fihi fa innahu yuqaddimu summa wa yuakhiru shifaa. Sawa sawa, eh? Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana? Kwa hiyo atakapokuwa amedema mbu au nzi katika kinywaji cha yoyote mmoja wenu au chakula, sawa sawa, eh? Mzamishe. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Shida tuliokuwa nayo sisi hivi sasa, tuna wasiwasi na mafundisho ya nani? Na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tuna wasiwasi. Hiyo ndio changamoto. Watu ambao wamemwamini kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisikia maneno akasema nani? Mtume. Wama yantiqu hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Mtume atamki kwa matashi yake. Ukiona mtume katamka, basi nini? Wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mmoja wenu atakapoamka hali ya kuwa amekula tende saba min ajwatil Madina, katika zile tende bwaju za mji wa Madina, min ajwa, tende ajwa. Ukienda Madina uliza tende zinazoitwa nini? Ajwa. Mtu akaamka asubuhi kabla ya kula chochote akala tende ngapi? Saba. Falan yadhurrahu sihrun au summun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayekula hizo tende saba hatodhuriwa na uchawi wala sumu, hatodhuriwa na uchawi wala, lakini sio zile tende za kichangani, sawa sawa, au tende za Dugumbi au tende za Kariakoo. Tumeelewana bado? Min ajwati almadina, ajwa. Kenda Madina uliza ajwa zile ngapi? Saba. Ukila asubuhi kabla hujala chochote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falan yadhurrahu sihrun au summun, mtu huyo hatodhuriwa na uchawi wowote wala sumu yoyote. Waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja katika nchi za Ulaya huko, katika mdahalo wa kielimu kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu wakao wanazungumza kwa kebehi kuhusiana na hizi tende saba. Nyie mnafanya maskhara na sumu. Mtu ale tende saba asubuhi kula chochote, akifanya hivyo ndiyo sio sumu wala uchawi. Nyie mnaamini haya maneno kweli? Akatokea mmoja, yeye alikuwa ni dokta, akawaambia, mimi hayo maneno kayasema Mtume Muhammad, na mimi hayo maneno ninayaamini na kuthibitisha kuwa hayo maneno mimi ninayaamini. Kesho mimi kabla ya kula chochote nitakula tende saba, nitakula tende min ajwatil Madina, katika tende zile ajwa za Madina. Baada ya kula hizo tende saba, mimi nitakuja mnipe sumu yoyote mimi ninywe. Eh bwana, acha maskara bwana. Mazungumzo unazungumza wewe au saa mimi Haya maneno kazungumza Mtume Muhammad. Mimi nakula tende saba, baada ya tende saba nileteeni sumu mimi ninywe. Akatafuta ajwa asubuhi kabla kula chochote, akafanyaje? Baada ya kula akamwambia nimekuja. Wakamtafutia sumu ya kawaida ndogo ndogo, bwana bwana, sumu hii hapa, kunywa, tuonyeshe, tuthibitishie ukweli wa hayo maneno unayozungumza. Kaiangalia ile sumu, sumu yenyewe ya kuua mende. Umeona bwana? Mimi nataka sumu yenyewe, sio hizi sumu za kuua sisimizi, hapana. Mimi nataka sumu yenyewe ile ambayo nikiinywa sichukui muda naondoka. Eh bwana jamaa, mimi nipeni. Akatafuta sumu bwana, akunywa hii sumu. Kunywa ule mwamba, kagida kile kinini, kile kichupa chote kakigida. Watu wanasubiri, asema tuone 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 tuone. Muda unaenda, mwamba bado yupo. Mwamba bado yupo. Siku ya kwanza mwamba, siku ya pili yupo. Mimi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi sahihi kabisa, nimejiridhisha maneno haya ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nafanyia kazi tu. Kwa nini? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kwa sisi tulo haya, we shekhe, ungekunywa ungeanza kutafuta sababu. Khudhu hidrakum, Mtume anasema chukueni tahadhari bwana. Hata kama ndio kasema, lakini tahadhari muhimu. Lakini wenye imani, maneno ya Mtume mi nagida kagida, na kweli hajafanya nini? Hajafa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tumzamishe yule nzi katika kinywaji ama nini, sawa sawa, eh? Naam. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameandika al-Imam al-Bukhari wa Abu Daud, na vile vile ameandika al-Imam Abu Daud. Na katika pokezi la Bukhari pale katika kumzamisha ameongeza neno akisema kullahu, yule nzi azamishwe wote, azamishwe mpaka uhakikishe kwamba yule nzi kafanya nini? Kazama, alafu ndio ufanya nini? Na baadhi ya wasoma wamesema wakati unamzamisha yote kaingia, umpe muda kidogo, mpe sekunde kadhaa, umpe sekunde ile tiba ile ambayo ipo katika ubao wake mwingine ifanye nini? Habib Muhammad, sallu ala Habib Muhammad. Naam, maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunachojifunza katika hadithi hii ni nini? Lidhubab idha waqa'a fil ina'i fa'an li dararihi. Naam, ruhusa ya kuua mbu, ruhusa ya kuua nani? Mbu, kwamba mbu ni ruhusa kuuawa, kumuua mbu ni ruhusa. Sababu kwa mfano mbu, nzi amedema katika kikombe chako cha chai kwa juu juu, au kikombe chako fulani fulani, sawa eh? Ambacho kina kinywaji, ukamzamisha ndani, kwa ule muda ambao utakaokuwa umemzamisha ndani ataendelea kuwa bado yuko hai, atakuwa kafanya nini? Kafa. Na kama kinywaji cha moto, bahati mbaya tu amepita katika ule uso wa kile kikombe ukamzamisha, eh? Si anakuwa amekufa. Kwa hiyo maana yake jawazu qatl dhubab, ruhusa ya kuua nani? Mbu atakapokuwa amedema katika chombo. Tumeelewana? Lakini jawazu dhikri ila lil ahkami idha ulimat. Kingine tunachojifunza, ruhusa ya kutaja sababu za hukumu ama sheria au maamuzi tunayoyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia tu kusema mzamisheni katika hicho kinywaji, amesha kusema hivyo, ametaja sababu za sisi kumzamisha. Kwa mtoto wako unapompiga Au unapomkataza kitu mtajie sababu za kufanya nini? Kumkataza. Au kama unampiga mtajie, nimekupiga kwa sababu ulifanya 1, 2, 3, 4, 5. Kwa sababu za kuamrisha kitu au kukataza kitu ni vizuri zikawa zinafanya nini? Zikataza. Hata kwa mfano imamu, mnapotaka kumuondoa katika nafasi yake au imamu, bana wewe kuanzia leo sio imamu, muandikie katika barua yake ya kumtoa katika nafasi yake kwamba wewe tumekuondoa katika nafasi ya uimamu kwa sababu 1, 2, 3. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Tunaendelea na hadithi ya 17. Wa an Abi Waqid al-Laythi, na kutoka kwa Abi Waqid al-Laythi, jina lake anaitwa Al-Harith ibn Auf. Qal, huyu Abi Waqid al-Laythi amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma quti'a min al-bima wa hiya maitun rajahu Tirmidhi. Chochote kitakachokatwa kutoka kwa mnyama yoyote, wa hiya hayya, na ili hali yule mnyama akiwa bado yupo hai, fahuwa mayitu, hicho ni kama maiti. Hicho mlichokikata ni kama nini? Kwa mfano mbuzi amekatwa mguu, amekatwa nini? Ukasema msintanie, ukamkata, amekatwa mguu, ule mguu ukaenda ukauchoma ukala, pale unakuwa umekula nini? Maiti. Tumeelewana au bado jamani? Tumeelewana? Chochote kitakachokatwa kwa mnyama hali ya kuwa bado yupo hai yule mnyama ni sawa sawa na nini? Na maiti. Na hadithi hii imeandikwa na al-Imam Abu Daud na vile vile imeandikwa na al-Imam At-Tirmidhi alayhi rahmatullah. Hadithi zote iliyotangulia kabla hii imezungumzia habari ya nani? Ya mbu. Sawa sawa. Anaingia katika hukumu ya mbu nyuki. Nani? Nyuki naye akidema unafanya nini? Sawa sawa eh? Mfano mwingine, mdudu yoyote ambaye hana damu yenye kuchirizika kama nani? Kama mbu, anatoka katika hukumu ya nini? Ya najis. Anatoka katika hukumu ya nini? Ya najis. Kwa tunachojifunza katika hadithi hii inayofuata ni kwamba chochote utakachokitoa kwa mnyama maadamu mnyama yuko hai, hicho ni nini? Ni najis. Lakini hapa kilichokusudiwa ni kile ambacho wewe unaweza ukakitumia katika matumizi ya kula au kufanya nini, au kupikia. Sawa sawa eh? Sawa sawa. Lakini kwa mfano, je, nywele na sufi? Kwa mfano kuna wale kondoo wale ambao wanakuwa na manyoya makubwa, sufi nyingi, alafu wanakuwa wanafanya nini? Kuna mashine inawanyoa zile sufi zao, zinatumika kwa ajili ya kutengenezea nini? Eh? Manini? Makoti ya baridi. Shekhe anasema zile sufi zile za kondoo zile zinatumika kutengenezea makoti ya nini? Je, zile sufi ambazo zinakatwa kwa kondoo, zinapunguzwa kwa kondoo wakati kondoo yupo hai, ni najisi eh? Ni maiti? Haingii katika nini? Katika hukumu hii, kwamba yale manyoya unaweza ukala, huwezi kula. Sawa sawa. Kwa kile kinakuwa hakijaingia katika hukumu hii hapa. Ni chochote ambacho Kitakatwa kwa mnyama hali ya kuwa yule mnyama yupo hai, hicho ni sawa sawa na nini? Ukimkata mbuzi mkia, ule mkia ukautumia kula, sawa sawa, wakati mbuzi bado yuko hai, umekula nini? Maiti. Sikio umekula nini? Maiti. Mguu, mkono, nini? Maiti. Na tumemaliza mlango huu, mlango wa tahara katika upande wa maji, kitabu tahara, babul miyah. Tumemaliza mlango wa maji, mlango unaotufundisha kuhusiana na matumizi ya vyombo. Vyombo gani ambavyo Uislamu umeruhusu vitumike na vyombo gani ambavyo Uislamu umesema hivyo visitumike. Tumeelewana jamani? An Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman, Mwenyezi Mungu amuwie radhi yeye pamoja na babake mzazi. Qal, Hudhaifa ibn al-Yaman amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda, msije mkanywa kwa kupitia vyombo vilivyotengenezwa kwa dhahabu au fedha. Wala taakulu fi sihafihima, na wala msile kupitia masahani yaliyotengenezwa kwa dhahabu au fedha. Fa inna lahum fi dunya, hivyo ni kwa ajili ya hao wasiotuamini sisi duniani. Walakum fil akhirah, nyinyi mna haki ya kuvitumia hivyo wapi? Akhira. Hudhaifa ibn al-Yaman huyu ni sahibu sirri, ndiyo mtunza siri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jamii yake kulikuwa kuna wanafiki. Kulikuwa kuna wakina nani? Wanafiki. Yale majina ya wale wanafiki aliyekuwa amepewa alikuwa ni nani? Hudhaifa ibn al-Yaman. Aliambiwa haya majina ya wanafiki. Mtume hakutaka kuwa expose wakina nani? Wanafiki ambao walikuwa katika ile jamii, alikuwa nao, akampa yale majina nani? Na Umar ibn al-Khattab alikuwa akimtamani sana Hudhaifa ibn al-Yaman sana. Siku moja Umar ibn al-Khattab aliwaambia watu, tamannau, nyewe wenzangu, mtamanini, mnapenda nini nyie? Mnataka nini nyie? Mkiambiwa mtamani mtataka nini? Mmoja akatokea akasema, atamanna lau anna hadhihi ad-dar mamlu'atun dhahaban unfiquha fi sabilillah, natamani laiti tungekuwa katika ili jumba tulokaa hapa, ili jumba lote limejaa dhahabu, zote nikazitoa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umar akamwambia, tamannau, hebu endeleeni kutamani, mnatamani nini hasa? Akatokea mwingine, atamanna lau annaha mamlu'atun dhahaban wa zabarjadan unfiquha fi sabilillah, natamani laiti hii nyumba ingejaa dhahabu na zabarjadi vyote nikavitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umar akamwambia, tamannau, tamanini. Wakamwambia Umar, ama nadri ma naqul, hivi hata hivi tunavyovisema hatuvijui ya Umar ibn al-Khattab? Umar akamwambia, walakinnani, lakini mimi atamanna rijalan, mimi natamani watu amthala Abi Ubaida, mfano nani? Abi Ubaida Amir ibn al-Jarrah, wa Salim maula Abi Hudhaifa, wa Hudhaifa ibn al-Yaman, wa Muadh ibn Jabal, asta'inu bihim ala i'la'i kalimatillah. Mimi natamani nipate watu kwa mfano Abu Ubaida, Abu Ubaida ndio mwaminifu wa umma huu, na sisi katika umma wetu tumepungukiwa na tatizo kubwa la uaminifu, kuanzia chini mpaka, ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Hata katika ndoa uaminifu mdogo, uaminifu wapo akina mama wana, wapo akina baba wanachepuka katika nini? Katika ndoa. Uaminifu katika maokoto, katika pesa, mtu kuaminika, ukipewa pesa uzifikishe kwa mtu. Anaweza akapewa pesa, bwana, pesa hii bwana mpelekee Sheikh Singa hii laki hii, nauli ya Sheikh Singa hii shingapi? Laki. Kibindoni. Uaminifu. Na ndio maana sifa mtume gani? Uaminifu. Mpaka anatoka katika mji wa Maka anahama kwenda Madina, ilibidi pale amwache Ali ibn Abi Talib alale katika kitanda chake, ana amana za watu, hakikishe kila mwenye amana yake amefanya nini? Kapata amana yake. Si uaminifu tunao? Uaminifu kwa wake za watu tunao? Shekhe, tunao? Ha? Tunaogopa kusema, tuna mtihani mkubwa. Kwa hiyo Abu Ubaida, na katika hao alikuwa ni nani? Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman, Umar ibn al-Khattab alikuwa akimtegemea sana. Ilikuwa Umar ibn al-Khattab akiambiwa kuna sahaba amekufa, haendi kumswalia mpaka amuulize nani? Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa, hii kuna mtu kafa fulani, yumo katika orodha? Yumo? Hayumo katika orodha. Au akimuona Hudhaifa ibn al-Yaman anaenda kumswalia, anaenda kumswalia. Akimuona Hudhaifa ibn al-Yaman hajaenda, ananyuti naye afanye nini? Anasema asije akawa nani? Mnafiki. Sasa kuna ule unafiki mkubwa, kwa sababu an-nifaqu nifaqan. Nifaq, unafiki upo katika sura mbili. Kuna an-nifaq akbar, kuna unafiki mkubwa ambao yukhriju min al-milla, unamtoa mtu katika dini. Unafiki mkubwa unamtoa mtu katika nini? Katika dini, anakuwa tena sio Muislamu, sio muumini. Na kuna an-nifaqul asghar, unafiki mdogo ambao huu unaitwa an-nifaqul amali, unafiki katika matendo, katika kuamiliana. Mfano wake nini? Unafiki mdogo mfano wake nini? Mfano wake ni maneno. Ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu mnafiki ni ngapi? Na katika riwaya nyingine alama za mtu mnafiki ni ngapi? Nne. Na kuna riwaya nyingine imeongeza sifa ya tano, alama za mtu mnafiki ni ngapi? Neno la kweli bana, tutaonana saa 5 bana, anakuja saa 8. Bwana usijali bwana, mimi nitatoa kilo 100 bwana, mchango wangu wa maulidi. Atatoa kilo 100 mchango wake wa maulidi, kilo 100 za pishori au kilo 100 za Mbeya, za mchele wa Mbeya. Unafika muda wa maulidi unampigia simu apokee simu. Mpaka maulidi inaisha unaonana nayo, shehe bwana vipi bwana, uliahidi bwana. Anakwambia nini? Akashika nilighafilika kabisa. Haya hivi sasa nimekukumbusha tuna deni bwana, maulidi imetuacha na madeni. Ah, basi inshallah tutaongea, tutaangalia namna ya kufanya. Ndio kafanya nini? Idha hadatha kadhaba. Na uongo unaenda mbali. Hata mwanao ukimuita, mwanangu njoo njoo njoo, njoo chukua iPhone, njoo chukua hii simu. Akija mpaka pale ile simu ukaitia mfukoni, shida yako ilikuwa unataka kumbeba yule mwanao. Mtume anasema tuktabu alaika kidhbatan, unaandikiwa kwamba wewe umemuongopea mwanao. Tunapona hapo?
Tunapona. Mwanawe mwenyewe banja, chukua hii simu, fika pale simu unatia mfukoni, unambeba, umemwongopea mwanao. Mwenyezi Mungu anakuandikia huyu muongo. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Kuna sahaba mmoja alifanya hivyo hivyo, kamwita mwanae, kuna kitu anamuonyesha, njoo chukue, njoo chukue. Mtume akamwambia, ama hicho unachomwitia mwanao akaja usimpe, basi ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia kuwa umemwongopea mwanao. Kitendo cha wewe kumzaa mtoto akikuhalalishi kumwongopea, ukimwambia mwambie neno la kweli, ukimwita muite kwa kitu cha kweli, kile kitu unachomwahidi fanya nini? Wa idha wa'ada akhlafa. Sifa nyingine ya mnafiki, akiahidi hatimizi. Ndio wale wa maulidi, wale wa maulidi, akiahidi hatimizi. Wa idha atumina khana, anapoaminiwa anakuwa msaliti. Mtu kamwamini lakini yeye anavunja nini? Uaminifu. Lakini sifa nyingine ya mnafiki ya nne, wa idha khasama fajara, anapoingia katika sintofahamu na ndugu yake na mwenzake, binadamu mwenzake, anapoingia katika ugomvi na ndugu yake Muislamu, basi ule ugomvi unageuka inakuwa ligi. Ule ugomvi unageuka unakuwa nini? Ligi. Ndio pale kuna mtu mmoja alimwambia mwenzake, akamwambia, fulani kwa jinsi alivyonifanyia mimi, akiingia peponi mimi natoka. Akiingia peponi yule mimi nafanya nini? Yaani kwa jinsi alivyonifanyia yule mimi natoka. Yeye akiingia peponi mimi natoka. Wa idha khasama, ugomvi unakuwa hauishi, haumaliziki, inakuwa ligi. Hata ligi nayo pia ina mwisho. Ndivyo sivyo? Na sifa ya tano ya mnafiki, idha ahada ghadara, anapoingia makubaliano, mkataba na mtu, hatekelezi yale yaliyomo katika makubaliano. Umeingia makubaliano na mwenye nyumba kwamba baada ya miezi mitatu utalipa kodi. Unalipa kodi kila baada ya miezi mitatu. Unasubiria ikikaribia ile siku ya kulipa kodi ile ndio unatafuta safari za kuondoka nje ya mkoa. Sasa ahada ghadara, anapoingia katika mkataba atekelezi makubaliano ya mkataba. Kwa ukijiona una sifa hizi tano, wewe una sifa za unafiki. Ndio wengi wetu hatuponi katika hizo sifa tano. Hudhaifa ibn al-Yaman alimkuta mtu amekomaa na dua, Allahumma ahlikil munafiqin, Allah subhanahu wa ta'ala waangamize wanafiki. Allahumma ahlikil, Mwenyezi Mungu angamiza wanafiki, tokomeza kabisa. Hudhaifa ibn al-Yaman huyu akamvuta shati akamwambia, mahalan ya bunai, kijana wangu taratibu, hem njoo tuongee kidogo, njoo tuongee. Akamwambia, lau halaka almunafiqun lastawhashtum fi turuqat liqillati salikin, Mwenyezi Mungu akiwaangamiza wanafiki, ujue njia nzima utakuwa unatembea peke yako. Nakwambia mwanangu, nisikilize, Mungu tuseme awaangamize wanafiki, njia nzima ndugumbi yote utajikuta unatembea wewe peke yako, mmoja tu, huna wa kuzungumza naye, kwa sababu wote wanafiki washakufa. Tumeelewana au bado? Sawa sawa. Kwa hiyo tujitahidi katika hizi sifa ambazo zimetajwa, sio sifa nzuri mtu ukiwa nazo. Na Mtume anasema utakapokuwa na sifa zote hizi, wewe utakuwa katika sifa za nini? Za unafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na maradhi unafiki. Hudhaifa ibn al-Yaman, wakati Umar ibn al-Khattab yupo katika maradhi, alimwambia kijana wake Abdullah ibn Umar, bwana, nenda kwa Bi Aisha, kamwambia Bi Aisha, ibnuka Umar wala taqul amira almu'minin, nenda kamwambie Aisha kwamba mwanao Umar, na usiseme amirul mu'minin anasema, mwambie mwanao Umar anasema hivi, Yeye alikuwa anapenda akifa azikwe karibu na Mtume na nani? Na Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Akiridhia basi nizikwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda Abdullah ibn Umar mpaka kwa Aisha. Kufika kwa Aisha akamwambia, ya Aisha, ya umma almu'minin, ya Aisha mama wa waumini, ibnuka Umar, mwanao Umar anasema anapenda akifariki azikwe karibu na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiridhia basi azikwe. Aisha akamwambia Abdullah ibn Umar, mimi nilikuwa nimepanga kwamba nikifa mimi nizikwe hapa karibu na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kuwa Umar yeye amependa kuzikwa hapa, basi azikwe yeye. Akatoka Abdullah ibn Umar akaenda kwa baba yake Umar ibn Khattab, akamwambia, bwana, umeenda kuongea na bibi Aisha amekubali. Hali ilivyokuwa inaendelea kubadilika, Umar akamwambia tena mwanaye Abdullah ibn Umar, akamwambia, ikikaribia ukiona nimefariki, mwangalie Hudhaifa ibn al-Yaman. Ukiona kaja katika mazishi yangu, basi nenda pale alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muombe tena idhni Bi Aisha nizikwe pale. Lakini ukimuona Hudhaifa ibn al-Yaman hajaja katika mazishi yangu, tafadhali niswaliwe nikazikwe wanapozikwa Waislamu wengine, kwa sababu ukiona Hudhaifa hajaja, basi pengine mimi jina langu lipo katika wanafiki, siwezi kukaa karibu na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Sasa kama Umar ibn al-Khattab atakuwa mnafiki, mimi na wewe tutakuwa kina nani? Ashaddu nasi nifaqan, maana sisi ndio tuna muhuri wa unafiki wenyewe. Lakini angalia hofu ya waliotangulia kuhusiana na tatizo la unafiki. Al-Hasan al-Basri anasema anayejiona yeye ndio mwenyewe. Nani huyo? Ukijiona ndio mnafiki mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote walikuwa na wasiwasi kwamba pengine majina yao yameandikwa katika orodha ya nani? Hudhaifa ibn al-Yaman. Kwa haya tuseme ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirah. Muadhini aje kuadhini. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Wa masali. Haya, mwenye swali kuhusiana na darsa, mwenye swali kuhusiana na darasa yetu ya leo. Naam. Naam, Sheikh wangu. Wa alayhi salam. Kuhusiana na
Uliongelea kuhusu vyombo.
ndio.
Sasa hivi vyombo sasa hivi tunaviona tunaponunua humu madukani vipo, kama kijiko kinakuwa cha goldi, kinakuwa sahani zipo za goldi, au goldi hiyo unaiongelea sio hiyo ambayo tunakutana nayo sasa hivi?
Haya. Nasema je, goldi ninayozungumzia hapa sio goldi ile ya Mtume Muhammad? Ndio anaenda kwenye lile swali, je, mbu hawa sio wale mbu wa Mtume Muhammad? Naam. Swali lingine
Naam.
kuhusiana na vyombo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia la tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda, msinywe maji, msinywe kinywaji chochote kwa kupitia vyombo vilivyotengenezwa kupitia madini ya dhahabu au fedha. Wala taakulu fi sihafihima, na wala msile kupitia sahani zilizotengenezwa kwa madini ya dhahabu au Fedha. Goldi ya Mtume ndio goldi hii. Madini ya dhahabu kipindi cha Mtume ndio madini ya dhahabu kipindi hiki. Sawa sawa, eh? Naam. Kwa hiyo haramu huko pale pale.
Pale pale.
Sasa kwa nini ni haramu? Tutakuja kueleza katika darasa inayokuja, kwa sababu sasa hivi tumeishia kumsoma Hudhaifa ibni al-Yaman, hatujaanza kuidadavua ile hadithi kipengele kwa kipengele. Tutakuja kutaja kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kunywa ama kula kwa kutumia vyombo vilivyotengenezwa kwa madini ya dhahabu au fedha. Naam. Swali jingine? Naam, Sheikh wangu.
Kuhalalishiwa hadithi haina nini, lakini mbele umesema kuna udhaifu katika hadithi hii.
Naam.
Sasa wasiwasi wangu kwamba naweza nikaitumia vipi, lakini mbele umetia yeye hapa kwamba kuna udhaifu katika hadithi, udhaifu wenyewe ni upi?
Naam.
Umesema kimehalalishiwa hadithi hii.
Ndiyo.
Sasa mbele umesema kuna udhaifu mwisho wa hadithi. Sasa udhaifu wake ni upi? Yaani kwamba hadithi hii ni halali, ni sahihi, lakini sasa mbele na wasiwasi kwamba ili nisiwe na wasiwasi wa udhaifu wake aliyosema hapa.
Naam. Kuna pokezi jingine. Yaani hadithi hii ina hadithi ambazo zinaiunga mkono hadithi hii. Sawa sawa. Kuna hadithi ambazo zinaiunga mkono hadithi hii. Kwa hiyo matni hii ya hadithi bado ni sahihi. Sawa sawa. Naam. Tutakuja kuelezea huo udhaifu unatokana na nini. Sawa sawa. Naam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Naam, swali jingine.
Mimi nilikuwa swala kwamba nzi akiingia kwenye chombo kuzamisha na mbawa mawili kisha tumia kile kinywaji. Sasa bahati mbaya yule nzi alikuja akaingia kwenye chombo akapata bahati ya uhai akasepa akaondoka zake. Kile kinywaji ni kinywe au ni kimwage?
Yaani nzi kazama wote yeye mwenyewe.
Kapita tukaondoka zake, akagusa kile kinywaji.
Sheikh anasema hivi, endapo yule nzi kapita katika kile kinywaji kasepa, hakukuwa na nafasi ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Ya kumzamisha. Je, huyu kazama wote au kazama sehemu?
Sababu nakosa wengine.
Wewe uliomuona yule nzi kazama wote au kazama sehemu? Mtume anatuambia yule nzi huwa anategemea bawa ambalo lina nini? Lina sumu. Sawa sawa, tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kama anapokuwa amezama nusu, sawa sawa, au amekaa amedema nusu kwa bawa lake lile ambalo lina nini? Lina sumu, maana yake inakuwa ni kinyume na maelekezo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume amesema akidema afanye nini? Azamishwe. Sallallahu alaihi wasallam. Swali jingine?
Na hii sumu aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sumu ya aina gani au madhara yake ni yepi?
Naam. Naam. Sasa hapo ameenda kwa madaktari. Ameenda wapi? Kwa madaktari. Hiyo sumu ni ipi ambayo anaisababisha nani? Nzi. Hiyo nini? Taaluma ya madaktari. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sawa sawa? Naam.
Anasema tusishike dhakari kwa mkono wa kulia, tusishike dhakari kwa mkono wa kulia. Alikuwa anamaanisha nini?
Anamaanisha hivyo kushika na mkono wako wa kulia huu.
Madhara yake ni yepi? Labda pengine mkono wa kushoto sina sasa, labda umekatika, aidha anao, lakini labda una madhara fulani. Sasa akishika ile dhakari na mkono wa kulia, madhara yake ni nini?
Naam. Haya, hiyo tutaanza nalo wiki inayokuja, kwamba kwa nini hikma ya Mtume kukataza kujishika katika maungo ya siri kwa mkono wa nini? Wa kulia. Lakini pia sio hilo tu, hikma ya kustanji na mkono wa kushoto. Sawa sawa. Kwa nini usio wa kulia? Sawa sawa. Kuingia chooni tunaambiwa tuingie na mguu wa ikhtalafa ulama, tumepishana. Wanaosema wa kulia nani? Wakina nani wanasema kuingia chooni na mguu wa kulia? Tunatakiwa tuingie na mguu gani? Na kutoka na yote hayo tutakuja kuyazungumza wiki inayo. Na kuna swali hapa ambalo limeulizwa kwamba endapo mtu atakuwa ameswali katika nguo ambayo ina najisi bila yeye kujua, bila yeye kaswalia salatul maghrib, lakini ile nguo aloswalia ina hakujua mpaka wakati wa Isha umefanya nini, umefika, ndio anakuja kujua kwamba nguo aliyokuwa ameswalia salatul maghrib ilikuwa ina nini, ina najis. Hukumu ya swala yake ya magharibi ikoje? Hukumu ya swala yake ya magharibi, je, swala yake ni sahihi au swala yake ile ni batil? Nitawapa mfano alafu nitakuja kulijibu wiki ijayo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameswali, aliyakuwa kuna vitu, kuna viatu amevaa. Kuna viatu amevaa nini? Hapana. Wakati yupo katika ile ibada, Jibril akamwambia, bwana ya Rasulullah, hivyo viatu vina uchafu. Hivyo viatu vina nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliviweka vile viatu pembeni, akaendelea na nini? Taratibu wake mwingine. Hakuirudia ile swala ambayo aliswali, hali ya kuwa vile alivyokuwa amevivaa vilikuwa vina nini? Hii hadithi ya kwanza. Hii hadithi ya kwanza nitalijibu wiki ijayo. Tumeelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Naam. Lakini wasomi baadhi yao katika madhehebu ya Shafi wamesema kuwa ni utaratibu wa kawaida mtu kabla ya kuswali kujikagua. Sawa sawa, eh? Mtu akague mavazi yake ambayo anaswalia, akague mahala ambapo anaswalia. Sawa sawa, eh? Hivi vitu vyote viepukane na najis. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Mimi natengeneza mazingira ya kulijibu hili swali. Sawa sawa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia rabbana la tuakhidhna in nasina, Mwenyezi Mungu usituadhibu, usituingize katika makosa, in nasina au akhtana, endapo tutakuwa tumesahau au tumeteleza bahati mbaya. Sawa sawa eh? Si unaeleweka au bado? Nimeeleweka eh? Hadithi ya kwanza nimesema Mtume aliswali, kuna viatu alikuwa amevaa ambavyo vilikuwa vina nini? Jibril akamwambia kuna uchafu katika hivyo viatu. Na hapo kuna jambo limeibuka, wale wanaokuja msikitini wanaswali na viatu. Je, hadithi hii ndio inawapa kibali?
Sasa huyu mtu aje Ndugumbi hapa na busati letu hili hapa, si busati la Mturuki, aingie msikitini na viatu sawa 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 sawa,
Kwa sisi sio sawa,
Kwa sisi au kwa mujibu wa Uislamu?
si kama huko kwao wao wanakuwa.
Jamani, tutakuja kuliweka sawa siku wiki inayofanya nini inayokuja. Tusome zile dua ambazo tumejiwekea, zile sura ambazo tumejiwekea, Alam nashrah, Qul a'udhu birabbil falaq na nini na nini na nini, Qul huwallahu, na tumtakie rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu na atusamehe madhambi yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, idha faraghta fansab ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim, la tu'adhibna fa innaka alayna qahir, la tu'adhibna fa innaka alayna qahir, la tu'adhibna fa innaka alayna qahir, wa tuf bina fima jarat bihi al-maqadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna natawassalu ilayka bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi hajatina fatuqda, fi hajatina fatuqda, fi hajatina fatuqda. Sallallahu barik ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil